Simba huku mbele sina ninachomdai kwa sababu washindani wanaokwenda kukutana nao hapa ni heavy duty. Unapozungumza Mamelodi, Al Ahly, unazungumza kina Wydad, ni strong team. Bad thing ni kwamba Simba ndani ya kikosi chake tumegundua kwamba kuna mapungufu ambayo yapo, yako wazi. Wachezaji wengi kwa sasa kwenye intensity ya mashindano kama yale yanakwenda kuwa juu yao. Kaka, kumwangalie mtu kama Joash Onyango.
Wakati tukiendelea kuzungumza na kocha Lukinja Tigana, tuweze kuzungumza pia kuhusiana na Simba. Simba ni timu ambayo tunaiona kwa jicho la kudaiwa, tofauti na Yanga ambao mpaka dakika hii Watanzania waidai Yanga kwa sababu haikuwahi kutengeneza rekodi ya kufika robo fainali, lakini Simba washawahi kufika robo fainali, na katika kufika kwao wamefika katika hali ambayo walikuwa wako vizuri zaidi, lakini sasa hivi wamefika kipindi ambacho watu wanazungumza si Simba imekuwa hivi imekuwa vile. Labda Simba unafikiri kwa nafasi iliyofika, deni ambayo iko nayo ya kuvunja rekodi ya kuvuka hapa kuingia nusu fainali, unaiona kweli itaenda kushindana na timu ambazo tunaziona kama Mamelodi Sundowns, tunaona timu ambazo kama National Ahly, tunaona timu ambazo ni heavy? Simba kweli watatoboa?
Ya mpira wa mguu unaweza ile unaodhani gumu likawa jepesi, lakini tukienda mbele tukarudi nyuma. Sasa mimi kwa upande wa Simba sina cha kuwadai kwa tafsiri ya approaching yao ya mashindano walivyoanza na hatua waliopo, unaweza kusema ni achievement kubwa sana. Acha historia nyuma, wamekuwa wakifikia hatua gani? Kupoteza michezo miwili ya Champions League sio jambo jepesi. Kutoka point 18 kuanza kufocus point 16, kucheza kwa mkakati kwenda kwenye hatua ile, Simba hapa anaweza kabisa akawa amemaliza jambo lake na anamaliza kama shujaa, kwa sababu intention kubwa ya kocha yote anayepangwa kwenye kundi ambao ukimaliza mechi za makundi unakwenda robo finali ni kufika robo finali. Kwa hiyo Simba amefanikiwa shabaha yake. Hakuanza vyema, kupoteza mchezo wa kwanza, wa pili, baadaye ukaja ukajigeuza, namuona kabisa amefanikiwa. Simba huku mbele sina ninachomdai kwa sababu washindani wanaokwenda kukutana nao hapa ni heavy duty. Unapozungumza Mamelodi, Al Ahly, unazungumza kina Wydad, ni strong team. Bad thing ni kwamba Simba ndani ya kikosi chake tumegundua kwamba kuna mapungufu ambayo yapo, yako wazi. Wachezaji wengi kwa sasa kwenye intensity ya mashindano kama yale yanakwenda kuwa juu yao. Kaka, kumwangalie mtu kama Joash Onyango, moja ya beki mahiri sana inapokuja ligi ya ndani, lakini umeona mistake anazozifanya kwenye level ya competition kama ile. Kwa hiyo Simba ili atoke robo finali kwenda nusu finali na kwingineko, lazima reshuffle team, na kwenye kureshuffle team huwezi kuwa katikati ya msimu, lazima msimu uishe, coach atoe evaluation yake, report yake kwamba na drop mchezaji huyu nataka material haya, na drop mchezaji huyu nataka material haya, ndio anaweza kufanya vizuri kwa mwaka huu. Tumsamee na hatuhitaji kumlaumu. Mimi nahitaji kumpongeza tu kwa kile ambacho kimefanyika mpaka sasa. Kwa hiyo mpango akaupange katika msimu ujao.
Kuna wataalamu wa misemo wanasema kama jana ulifanya kitu ambacho unakifanya leo ni kwamba hujafanikiwa. Maana unakirudia kile kitu ulichokifanya jana, huna kitu kipya. Simba level hii walishawahi kuifikia.
Naam.
Na mpaka dakika hii ndo level ambayo wapo. Wasipofanikiwa manake wasipoenda katika hatua ya nusu fainali, ina maana hajafanikiwa. Kwa kifupi.
Yes, atakuwa amefanikiwa kwa sababu ile nilokuambia, yani approaching mbaya ya kuanza kwa mashindano. Sijui kama umenielewa. Kama angeanza kwa kushinda mchezo wa kwanza akashinda mchezo wa pili, alafu huku mbele akaja akafuzu, target yake ingekuwa robo finali kwenda mbele, si ndivyo? Lakini robo finali alikuwa ameitema mapema. Kupambana kuirudisha robo finali ni achievement. Ndio maana nasimama hapo kwamba Simba anastahili pongezi hivi. Lakini kule alipofikia wakati ule na katika robo finali alikuwa na timu ya aina gani? Talent zilikuweje? Unapomwacha, unaporuhusu kuwa na mchezaji miaka 4, ile potential yake unaendelea kuifyonza. Si ndivyo? Yani ile potential, quality yake unaendelea kuifuja, kuitumia. Tigana wa leo sio labda miaka 3 mbele. Umri unavyosogea kuna vitu vya kibiolojia ndani ya football ambavyo havikusupport vitapungua, si ndivyo? Angalia mtu kama kina John Bocco, wachezaji muhimili ndani ya Simba nyakati zile, labda nyuma alikuwa katika umri alionao toa miaka 3 nyuma mpaka 4. Nguvu, energy ya kutosha. Kina Luis Miquissone ndo hawa. Chama huyu ambaye anacheza leo nyuma rifaa katika miaka 4 nyuma, kina Mohamed Shabalala kwenye miaka 3 4 nyuma, akina Kapombe, akina Manula walikuwa sio hawa.
Kwa hiyo wakati wana achieve vile na squad average ilikuwa iko vizuri sana. Saizi hawakuanza vizuri, wametumia nguvu nyingi kurudisha timu kwenye eneo ambalo ndio mafanikio yao yalipo. Unaona kabisa wanastahili pongezi.
Ingizo jipya la vijana kama kina Sakho, kina wapo wengi tuseme kina Baleke, vipi uoni kama ilikuwa chachu ya Simba pia kufanya vizuri?
Baleke. Yes. Ya, labda nikwambie kwamba Sakho huwezi kumjumuisha kwenye wachezaji vijana. Unajua Sakho sasa miaka 27 ndio yuko kwenye top climax yake. Unajua kibiolojia football ina kipindi cha preparation alafu kipindi cha competition ambacho wewe ndio una shoot kwenda kwenye climax yako, na inagawanyika kwa age. Labda 17 semi professional, unajiandaa kuandaa fikra na mafunzo mpaka kuwa mchezaji mkubwa. Unapofikia 22, 23 una peak. Unapofika 29 unaanza kuflop tena, ndo hapa kawimbo ka Baba Jeni bye bye kanakuwa kanasikika kwa mbali.
Kumwita mtu mzee miaka 29.
Sasa hapa ndo unaweza kuona Sakho katika ujio wake nchini amekuja na miaka 26. Sasa hivi ana miaka 27. Anaondoka kwenye ile group la wachezaji vijana na kashaondoka kwenye group la wachezaji vijana. Mwangalie Baleke 21, si ndivyo? Hajafika 22. Umeona alivyo aggressive kuanzia body yake anavyoweza kulicommand, flexible, anaweza kama kaelekea kule. Action ya kifootball ikawa anataka upande huu, ataamuru umbo lake kiwepesi sana. Hii ndo nasema mchezaji ambaye ana flexibility according to age. Kwa hiyo hapa ndo tunaposema faida ya wachezaji vijana, lakini huyu Baleke ambaye ni kijana wa 21 ndani ya timu anatakiwa kuwa na wenzake wengi, vijana wenzake, ili kuifanya kazi kuwa nyepesi. Ndio wale wakina Kiombo wanatakiwa kupick form yao 23, 24, 22. Ukitafuta squad average unapata labda squad yenye umri wa miaka 25, yule top wa umri na yule wa chini wa umri, ukatafuta average. Hao wakina bwana mdogo Israel Mwenda, wakina Kibu wanatakiwa ku step up ili wamcompensate huyu mwenye umri wa miaka 21 ambaye ndio top talent ndani ya Simba kwa sasa, kwa maana Baleke uwezo wake wa kufunga. Kwa hiyo hapa itakuwa na faida kama Baleke au wachezaji wadogo wale wa 22 kushuka chini wakaongezewa watu wa umri huo wenye uwezo mkubwa, huku tukikubaliana ukweli kwamba kuna watu lazima mwa drop kadri muda unavyokwenda.
Kwa mara nyingi tunamsifiaga sana mpaka rangi kwa sababu nyumba inakuwa inang'aa, lakini yule mjenzi na aliyechimba msingi na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa tunamsahau.
Naam. Naam.
Kidogo nenda kwa makocha. Kocha wa Simba nani anastahili sana pongezi kati ya wawili? Manake Juma Mgunda alikuwa ameanza mapema kuiandaa Simba na kufikisha kwenye hatua ya makundi, lakini akaja kocha Robertinho naye akaichukua timu na kuendelea nao mbele, wote wakisaidiana, mmoja akiwa msaidizi ambaye alikuwa kocha mkuu. Nani ambaye anastahili pongezi kama ni wote, kwa namna gani
Yes, labda unifute tongo tongo wewe sasa. Kocha mkuu Simba ni nani?
kwa sasa? Robertinho
Basi ndo anastahili pongezi.
kwa sasa.
Hakuna kwenye historia ya football kocha msaidizi akafukuzwa, akaanza kufukuzwa kocha kwa matokeo ya timu. Si ndivyo? Matokeo yanapokuwa mabaya hakuna klabu inayoanza kumfukuza kocha msaidizi. Itamfukuza head coach. Vice versa ndo hii kwamba inapotokea mafanikio, hata kama kuna mchango wa assistance kwa asilimia kubwa, wasifu mkubwa utaenda kwa head coach, si ndivyo? Kwa hiyo kabla sijasema kwamba wote kiujumla wanastahili pongezi, nimeuliza swali hilo nikiwa na maana nzuri tu, ndio maana nikasema unifute tongo tongo. Mimi Mbena wa Njombe ni ndio nimeingia Dar es Salaam, simjui Mgunda, simjui Robertinho. Nauliza tu kwamba kocha mkuu wa Simba nani? Kwa hiyo kama kocha mkuu ni Robertinho,
Kwa vipindi tofauti Mgunda alikuwa kocha mkuu kwa maana ya kukaimu kocha, na baadaye akaja Robertinho.
kwenye hatua tulionayo nani anatambulika kocha mkuu?
Robertinho
Basi ndio mwenye sifa zake. Lakini unaweza kusema kwamba akisaidiana na benchi la ufundi linalojengwa na Juma Mgunda na wengineo wengi. Pale pana watu, unajua benchi la ufundi lina watu 12 nowadays.
mpaka madaktari walishe.
Yes, physio, fitness, yes, manager. Tunakuwa na watu 12 kwenye eneo lile. Wote wanastahili pongezi, lakini head of department, bosi wa idara ya ufundi ambaye ndio Robertinho, ndio anastahili pongezi za kwanza hizi. Na yupo mwalimu anaweza kuwa anastahili pongezi na anajua kabisa kuna mtu amechukua kazi ya kipunda, ndio kafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo kama na yeye anakuwa na uwezo, anakuwa na busara, anaweza ku acknowledge kwa yule msaidizi wake. Lakini tunapozungumza head coach ndio mwenye performance yake ya msimu.
Umenielewa? Tunaposema Simba amejigeuza akaenda kwenye robo fainali kutoka kwenye mfu, hali ya mfu, kama mtu ambaye alikuwa ashakufa hawezi tena kucheza robo fainali, akajigeuza akaenda kucheza. Pongezi tena kwa head coach